Kwenye safari yoyote ya maisha, miongoni mwa jambo gumu sana ni kubadilisha historia ya kushindwa, kubadilisha historia ya kufeli, kubadilisha historia ya familia. Lakini kama utajitambua kuwa wewe ndiwe shujaa wa maisha yako, utaanza kuchukua hatua, utaanza kufanya mabadiliko, utaanza kufikiri kwa aina ya tofauti. Lakini unapohitaji kuwa shujaa katika eneo lolote lile la maisha, unapohitaji kubadilisha historia yako hata kama inaumiza, lakini tambua ya kwamba wewe ndiwe shujaa wa maisha yako. Hakuna mtu yoyote atakayesimama kwa niaba yako kukupambania. Hakuna mtu yoyote duniani atakayesimama kwa niaba yako kubadilisha historia, lakini ni wewe mwenyewe. Ndani yako upo ushujaa, na wewe ndiwe shujaa wa maisha yako. Kwa niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo. Iambie roho yako iamke ikapambane. Iambie roho yako iamke ikatafute ushindi. Iambie roho yako iamke ikapigane vita mpaka ihakikishe kwamba unapata ushindi. Kumbuka, siku zote shujaa huwa anaamini katika uwezo aliokuwa nao, kwamba iko siku moja katika uwezo huo aliokuwa nao anaweza akapata ushindi, hata kama mazingira hayaruhusu, hata kama jamii inayomzunguka haimtii moyo, hata kama hakuna dalili ya ushindi, lakini huwa anaamini kabisa ndani ya uwezo wake anaweza kufanya jambo la mabadiliko. Unaweza kumuona Daudi kipindi anakwenda kupambana na Goliath, pamoja na maneno mengi aliyoambiwa, lakini aliamua kuamini uwezo aliokuwa nao kwamba atampiga Goliath. Kwa ndani yako upo ushujaa, ndani yako upo ushindi. Amini uwezo uliokuwa nao. Shujaa siku zote huwa anaamini katika imani aliyokuwa nayo juu ya muumba wake, juu ya Mungu wake, kwamba iko siku moja atapata ushindi. Kwa sala na dua ni muhimu sana katika safari ya kupambana na kuleta ushindi, maana katikati ya vita pia iko miungu. Je, ni Mungu gani ambaye atakusaidia? Ni lazima uhakikishe imani yako. Shujaa siku zote huwa anaamini katika maamuzi anayoyafanya. Haijalishi ni wangapi watamuunga mkono, haijalishi ni wangapi watakuwa katika upande wake, lakini akijihakikishia kwamba maamuzi aliyofanya ni sahihi, hata kama yanaumiza, ni lazima ayasimamie, kwa sababu ndani yake upo ushindi. Shujaa siku zote huwa yuko tayari kukata tamaa mpaka ushindi upatikane. Shujaa siku zote anahakikisha kwamba lazima ushindi aupate kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote. Kwa na kutia moyo kwamba wewe ndiwe shujaa wa maisha yako. Mabadiliko yoyote unayohitaji kuyaona, matokeo yoyote unayohitaji kuyaona, ni lazima uamue kuwa shujaa wa kipekee katika historia ya maisha yako. Mabadiliko yote unayohitaji kuyafanya, lazima uamue kuwa shujaa. Usimame kwa niaba ya wengine, kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ukoo, kwa niaba ya taifa, ulete ushindi. Amua sasa kuanza kuchukua hatua. Amua sasa kuanza kutembea kama shujaa katika maisha yako. Iko siku moja utakuja kusimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi ulioupata, hata ukasema kwa maneno yako kwamba asingelikuwa Bwana nisingelifika hapa. See you next time.